Naam, karibu msikilizaji wa Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV na kukaribisha kuweza kusikiliza taarifa zetu za habari, na jina langu ni Omar Makilele Ozil.
Tanganyika FM Radio. Kwa pamoja tukupashe.
Na katika taarifa zetu za habari hizi tuanzie huko katika mji wa Uvira tukiwa katika jimbo la Kivu ya Kusini. Zaidi ya watu 20 wameachiliwa huru kisha kulipa kila mmoja pesa 100,000 za Kongo. Hawa wamezuiliwa na baadhi ya wazalendo kwa kisa kuwa ni Wamushi. Kwa jambo hilo, shirika jipya la raia kusini mwa jimbo hilo limelaani vikali kitendo cha kuchukulia kila Mushi kuwa ni M23. Udhibitisho ni wake Mafikiri Mashimango, mratibu wa muundo huo, ameonyesha kuwa hali hiyo yaweza kuleta mzozo mkubwa wa ukabila kwa siku za usoni. Huyu ametoa picha halisi ya hali ilivyokuwa. Fuateni.
Bwana Joyce, par rapport na swali, acha nikwambie que jana manœuvre des véhicules zilikuwa natoka mu ville ya Uvira et se diriger dans la plaine, na ilikuwa na 17, palikuwa gari moja ilikuwa na 17 passagers na ingine ilikuwa na 18 passagers, et dans les 18 17 c'était wote ba mingi balikuwa ba mushi. Mais arrivé kukaya kala hapa Kagando, bakabloquer, bakashimamisha zile gari et puis bakashimamisha wale ba mushi bote na bakabafunga fasi moja banaita banakuwa kabari kama wanaitaka Kivu Plus. Bakabafunga de 9h pagi silifika ma 18h 19h bakakuya tuita d'abord ba chauffeur bakabafunga na ile gari mbili bakaifunga. Be balifunga ce sont des bazalendo, bakaifunga, motif hakuna, soit disant que ni bamushi ba sont considérés comme des complices de M23. Mais quand même à notre niveau, parce qu'il faut kusignaler kama au moins kila mushi alilipa 100 000 francs, 100 000 francs à peu près, total ma plus de 34 millions de francs congolais. Allez-y comprendre kama ile hali ina c'est une désolation totale. À notre niveau, comme nouvelle civile accessible de la province, tulialerte ba autorité jana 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 jana, on a alerté les autorités militaires que civiles par quoi ma intervention, et pour le moment je parle qu'ils sont libres, à moins que dernière minute par quoi changement, mais je vous dis que bameko libre. Et là tunaendelea kuendelea kulutter ile, parce que ukiangalia plaine leo ya Ruzizi yote, dossier mushi inakuwa kama cope. Or tuko période ya mubaya sana, c'est une période iko tellement compliquée, on a besoin de tout le monde na tuache ma principe ya kugénéraliser. Haiko parce que mafikiri ni mfuliru anafanya kosa il faut dire que maintenant bafuliru wote wanakuwa babaya. Haiko maerere ya mushi umoya ndio maintenant que bamushi wakuwa na subir ile ma vitu vile. Donc voilà le message.
Na upande mwingine ameongeza kuwa viongozi wa serikali ya jimbo hasa wale wa kijeshi mjini Uvira wameingilia kati ili raia hao waweze kuachiwa huru. Mafikiri Mashimango mara tena kunako ya simu ya Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV.
No, rapport yabo ilikuwa d'abord mzuri, nashukuru, parce que après avoir alerté toutes les autorités, il y a eu intervention de la part des autorités, mais aussi il faut kuambia kama tushaandika déjà barua pour alerter ça, pour quand même les bangine watu wakuwe traité comme kisi wana traité bangine. Isikuike mu plaine baanze traiter parce que ni mushi anapita kuanza kumtracasser, haiko kwa intérêt ya partie ya Sud Kivu. Hatuna besoin ma conflit, tuko besoin yenyewe de tout le monde pour que tuangalie kitu tutafaire face na avancée ya M23. Naweza kuambia kwamba attaque nouvelle civile tuko m consultation, tuko na sensibiliser na conscientiser ba seigneur de guerre bote ba bazalendo pour que ba prendre zamir kama la question ya mushi haiko question ya poursuite, ni question ya kuangalia kisa kutumia pour l'intérêt général.
Na tujielekeze na huko katika jimbo la Kivu ya Kaskazini pabeni, ni kwamba watu watano ndio wameuawa kwa muda wa siku 2 katika tarafa la Beni jimboni Kivu ya Kaskazini. Kwa jambo hilo, uongozi wa mahali umeomba kwa wakuu viongozi wa serikali husika na usalama kuingilia kati swala hilo. Hii hapa ni ripoti yake Zangose Movis Wakapone kutoka Butembo jimboni Kivu Kaskazini ambayo ameandalia Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV.
Katika mahojiano tuliyofanya naye hii Jumatano 10 Juni, Bwana Saddam Patanguli, mmoja wanaotetea haki za binadamu, afunua kwamba watu 5 waliuawa muda wa wiki 2 katika usultani wa Bashu wilayani Beni.
Kwa espace ya wiki mbili, yaani 2 semaines, tumeweza kuenregistrer plus de 5 morts. Ni kusema zile maactes zote zenyewe ziko zinafanyika zingelipashwa kuinterpeller wa autorité. Isikuwe wakati vitu vitakuya kukia dégénérer njo sasa wa autorité watasema wanaprendre ma mesure kwa ajili ya kuweza kumaliza haya mauaji.
Ni kwa yeye na kufunua kwamba hata kama utafiti ulifanyika hakuna chochote kinachoendelea.
Inaomba wakati wanatuambia maenquêtes ziko zinafanyika, tujue nini ilikuwa résultat ya zile maenquêtes na tujue ni wanani wiko wanafanya vitendo kama na hivi, kwa sababu damu haiwezi kuwa inamwagika hivi kila siku na inaonekana kama ni maassassinats zenyewe ziko ciblées, na wakati ukweli utaonekana waweze kuorganiser maaudience publique mahali ambapo paliweza kufanyika mauaji hayo, na itaweza kupelekea ukweli uweze kujulikana.
Ni kwa hiyo aomba ili pawe na kutatua mizozo mbalimbali ya udongo kwa kuwa ni chanzo cha ukosefu wa usalama katika usultani wa Bashu.
Na kwa ngambo mwingine tuko tunasema viongozi waangalie gisi ya kuweza kutatua shida za udongo, watatue shida za udongo zikwishe, kwa sababu watu hawawezi kuishi kila mara shida za udongo huku na kule huku na kule, itakuja kutuletea tatizo kubwa sana kwa siku zijazo. Na ndio maana tuko tunainterpeller tena wakubwa waweze kufanya juu chini, ili ukweli uweze ukafanyika.
Tujulishe kwamba watu tatu waliuawa eneo la Mario na wengine wawili eneo la Isale Bulambo na Kasongwere.
Turejee tena katika jimbo la Kivu ya Kusini, tujielekeze ndani ya tarafa la Fizi. Ni kwamba mtu mmoja, baba wa familia anayeitwa kwa jina la Lokaba, amepotea ndani ya ziwa Tanganyika mwanzoni mwa wiki tunayo katika kijiji cha Ilakala, sekta ya Tanganyika, tarafani Fizi. Kwa mujibu wake mkuu kiongozi wa kijiji cha Swima, Bwana Musa Swima, ameonyesha kuwa Mwanga alienda kutegua makira bila kurudia nyumbani, tofauti na ilivyokuwa desturi yake kama alivyohakikisha hapa.
Kuhusu hapa kijiji chenye kuwa pembeni yangu, kijiji cha Ilakala, baba mmoja wa miaka zaidi ya 60 pale jana alipotea maji na mpaka hivi ndo bado hajaonekana, lakini hivi ndo bado watu wangaiki wanashughulikia kutafuta. Alitoka kwake mida ya masaa 10 kuelekea maji kwenda kutegua makira kwa ajili yeye ni mvuvi. Alitega makira yake na saa 4 ya mchana pale jana. Ilipofika magharibi masaa 10 akakamata kasia akasema anaenda kutegua. Mpaka hivi ndo bado hajaonekana. Familia pamoja na wajirani pamoja na kamati ya wavuvi kafanya jitihada ya kwende na tafuta wakafanikiwa kupata nani mtumbwi, wakafanikiwa kupata mtumbwi, lakini hii mtumbwi ilikuwa imezama. Na hivi mpaka hivi ndo bado kabisa mwili hujaonekana na watu hawajajua kama ni nini. Hiyo ndio taarifa ni kutokea hapa.
Na alipoulizwa ikiwa eneo hilo la ziwa Tanganyika kunakuwa wanyama wakali wa maji au je, Musa Swima ametoa tena mwangaza mbele ya laini ya simu ya Tanganyika FM.
Unaona mamba wapo katika ziwa Tanganyika, vilevile viboko wapo katika ziwa Tanganyika, wapo wote hapo nani wote hao wapo na ndio hivyo. Na wakati yeye alienda, unajua kama pale jana kwanza pale yaani kwanza juzi yake mpaka pale jana wa Atedo walifanya nani msaada kwa wakimbizi na watu wako na kamata nani kidogo kidogo. Na pale jana ndo tuliuliza, ikaonekana kama alikuwa akikamata, yaani ikaonekana kama alikuwa anakamata kidogo, alikuwa anakamata kidogo na akaenda maji. Yaani kwa sasa hivi vyombo vya usalama yaani vinaendelesha nani uchunguzi, na hiyo uchunguzi kuanzia nani PNC na wengine watu wa usalama wakishirikiana na komite ya plage vraiment yani na familia yani unaendelea. Sura Sura yenye kuonyesha inaonyesha kwamba mtu atakuwa amekufa, mtu atakuwa amekufa kwa ajili alilaga kunyumba ya kwamba anaenda kutegua makira na yeye na mtumbu wake. Na sasa leo watu kwa kwenda wanatafuta wanakuta mtumbu mbo huko ndani ya maji na mtumbu unajifunikia, bo ndio hivyo. Na makira yenyewe yani alikuwa ndo bado bo hajategua, lakini kizera cha makira bo kilionekana na familia bo ikatogota ile makira, lakini mtu mwenyewe mpaka hivi ndo bado hajaonekana.
Tumalizie sasa uchambuzi wetu wa habari tukiwa kabisa ndani ya mji wa Baraka. Ni kwamba ametamatisha ziara yake ya kikazi kwa kufanya mkutano na waandishi wa habari Bwana Patience Baba Lufira, mkuu kiongozi wa kitengo cha umoja wa wapasha habari INPC kanda la Uvira Fizi. Kwenye mazungumzo na waandishi wa habari Jumatano ya tarehe 11 Juni 2025 mjini Baraka, mkuu kiongozi huyo wa INPC amesema katika kuchunguza kwake amegundua kuwa ukosefu wa umeme ni moja ya changamoto kabambe yenye kuathiri vyombo vya habari mjini Baraka na tarafa la Fizi. Huyu hapa anaeleza yafuatayo.
Redio za Baraka na tarafa la Fizi zinakumbana na shida ya ukosefu wa umeme, na ile ukosefu wa umeme inaleta tatizo nyingi nyingi sana. Hiyo kukosa umeme inatumana redio zinapunguza masaa au masaa za kuweza kufanya kazi, na ile haisaidii sana kwa kuwa hali kama na hiyo ilitumana maredio kukosa masponsa, maredio kukosa makontra ya collaboration ama makontra ya matumikio na ma ONG na masosiete, aiza kukosa pia pesa. Namna redio zilikuwa zikipata pesa kidogo kidogo na kuchangia kugharama fulani fulani, wakati umeme ulikuwa unakuwa ile umeme wa kigrupe. Sasa leo umeme wa kigrupe unapungua, kura hakuna, na vile vile inatokana tena ya kusema kwamba wale maredio chache ambao wamepata msaada ya kupata mapano ama betri kuwazamini, kwa leo hizo betri zinakufa, hizo pano zinapungua nguvu. Kwa jumla redio karibuni asilimia 75 kama na 5 zinakuwa na shida za umeme. Kukosa umeme inatumana redio hazitumiki kama vile ipasavyo.
Na kushukuru msikilizaji na mtazamaji wa Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV kwa kuweza kunitegea sikio mwanzo hadi tamati ya uchambuzi wetu wa habari. Mimi ni Omari Makelele Ozel.
Tanganyika FM Radio. Kwa pamoja tukupashe.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Mbokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.